Tupo katika ofisi ya Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma. Tunazungumza na Kamishna wa maadili, Jaji mstaafu Sivangilwa Mwangesi. Karibu sana katika mahojiano haya na shirika la utangazaji la Uingereza BBC.
Nakushukuru sana Bwana Kaijage.
Naam. Jaji, tunapozungumzia maadili, misingi ya maadili inayotakiwa kuzingatiwa na viongozi wa umma kwa mujibu wa sheria, hapa tunazungumzia kitu gani hasa?
Kiongozi wa umma anatakiwa afanye kazi kwa uaminifu. Kiongozi wa umma anatakiwa awe na huruma kwa wale ambao anawahudumia, na anatakiwa ajizuie na tamaa zozote zile ambazo zinaweza zikamfanya akawa na akakiuka misingi ile ambayo anatakiwa kuifuata. Kitu kingine ni kwamba anatakiwa awe ni mtu ambaye ni muwazi. Na tunapozungumzia uwazi, maana yake ni kwamba labda kitu cha msingi kwamba yeye atoe tamko la mali zile ambazo anazimiliki na yale madeni vile vile ambayo anadaiwa. Maana yake ni kwamba anakuwa muwazi, na hiyo inawapa hata wale watu ambao wanawaongoza at least wanakuwa na imani kwamba huyu kiongozi wao yuko ana mali hii, na kwamba wanaweza kuwa na nafasi ya kwenda kukagua na kuangalia kwamba kweli anachokisema ni kweli.
Hivi karibuni kumefanyika mabadiliko ya uwasilishaji wa tamko la rasilimali na madeni kutoka kuweka nakala ngumu kwenda kwenye nakala ya kimtandao. Lengo hasa hapa mlikusudia nini katika msingi huu?
Kwanza ni kwamba inarahisisha utendaji wa vitu. Ni urahisi wa kujaza vitu kwenye mtandao kuliko kwa nakala ngumu. Hali hiyo pia imepunguza matumizi ya muda, kwa sababu mtu anaweza akachukua muda mwingi kulijaza lile tamko. Atachukua muda wa kwanza kulipata lile tamko lenyewe mpaka alifuate mahala, kuja kulipata anachukua muda kulijaza. Akishalijaza anatakiwa tena alirudishe. Na kwenye kanda za sekretarieti, kwa mfano kwa Tanzania nzima kuna kanda 8 tu. Kwa hiyo mpaka aende kwenye ile ofisi ya kanda. Sekretarieti ilikuwa inatumia zaidi ya shilingi milioni 30 mpaka 40 kwa ajili ya kurudufisha zile nakala ngumu kwa ajili ya kuwatumia watu. Lakini sasa hivi hizo hela hazitumiki tena, kwa maana kwamba zitatumika kwenye shughuli nyingine.
Hawa viongozi wa umma wanaopaswa kujaza kwa mujibu wa sheria wa ngazi fulani fulani walivyotamkwa kisheria, mwitikio wake ukoje?
Baada ya kuhama kutoka kwenye nakala ngumu na kwenda kwenye mtandao, mwitiko wao umekuwa ni mzuri. Kwa mfano, hadi tulipofikia mwisho wa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024, ambapo ndio tumeanza utaratibu, kulikuwa na viongozi kama 15,540 hivi ambao walirudisha nakala zao, walijaza matamko yao kwa njia ya mtandao, ambao hiyo kiasilimia ni kama asilimia 97 98. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwitikio ni mzuri, kwa maana kwamba huu utaratibu mpya viongozi wameukubali au wameupokea.
Kuwasilisha tamko la mali na madeni ni jambo moja, lakini kuna jambo la pili, usahihi yakini wa hilo tamko, kwamba alicholeta Juma, alicholeta Kaijage ni sahihi, ama akishaleta mmeishia pale, mmemsikiliza yeye kwa maana ya tamko lake, ama mnakwenda mbali zaidi kupata taarifa zaidi?
Kuna baada ya yeye kuwasilisha tamko lake kwamba kuna namna nyingi za kuweza kufuatilia. Kwanza kwamba wananchi wenyewe wanasema kwamba kama kuna yeyote ambaye anakuwa na wasiwasi na kile ambacho atakuwa ametamka, wana nafasi ya kuweza kuyaona yale matamko. Vile vile ni kwamba sisi sekretariat huwa kuna muda tunakwenda kufanya uhakiki wa vile vitu ambavyo kiongozi amevitamka katika tamko lake. Maana kwamba tunasema ni uhakiki, kwenda kuhakiki kwamba kile alichokileta ni sahihi au sio sahihi.
Mnafanya kwa watu wote ama mnafanya baadhi kama sampling?
Kutokana na kwamba rasilimali watu sio kubwa kuweza kutosheleza kwa viongozi wote, huwa tunafanya kwa sampling.
Katika sampling mnazingatia nini?
Tunaangalia, unajua kuna katika nafasi zenyewe za uongozi kuna nafasi nyingine ambazo unakuta kwamba ziko prone kwenye ukiukwaji kuliko nafasi nyingine.
Kwenye kuliko nyingine.
Kwa mfano,
Kwa mfano watu wanaoshughulika na mambo ya manunuzi, unakuta kwamba watu kama hao uwezekano wa wao kuweza kukiuka ni mkubwa zaidi kuliko wengine, au wale wanaoshughulika mambo ya pesa, mashauri ya mahakamani. Na nafasi kwa mfano, au watu kama watu wanao ya ardhi na nyumba, kwamba wanaoshughulika na vile vitu ambavyo ni vitu nyeti ambavyo vinakata cross vile, hao ni katika wale ambao vile vile huwa tunaangalia kwa kwamba wao at least tujaribu kuangalia kuhakiki mali zao kwamba ni wamejaza kiukweli au sio kiukweli.
Au wenye vitu wa mabaraza
mwananchi anavyotaka, kwa kawaida kabisa anataka kuangalia tamko la Kaijage, kuna hilo jukwaa, fursa ya kuweza kuona hiyo fursa na iko wazi kiasi gani,
Ipo sheria ambayo inaruhusu kwamba mtu yeyote yule ambaye anakuwa na wasiwasi na mali ambazo kiongozi ametamka anaweza akaenda akaja kwenye ofisi ya kamishna, anaandika barua na sababu kwamba kwa nini unataka kuangalia mali ya mtu fulani.
kwa maana ya watu wanavyozungumza, ndo hicho kwamba anaweza kuja kuchunguza
Anaweza kaja akachunguza, na kama atakuwa na labda taarifa zozote ni kwamba vile vile anaweza kwa kufanya hivyo akatupa nafasi na sisi watu wa sekretari kwenda kumchunguza, kumfanyia uchunguzi mali zake kwamba hizi mali amezipata kwa namna ipi, ni halali au sio, amezipata kwa njia halali au sio halali.
huu mwitikio wa umma na mnavyoweza kufanya uchechemuzi umma ukaweza kupeni taarifa za ndani ndani kule, unakwendaje na mnapokea malalamiko kiasi gani hayo?
Mwitikio ni mkubwa, taarifa tunazozipata ni nyingi na tunazipata, wengine wanatuletea kwa maandishi, wengine wanakuja kutuambia ofisini.
Meno yenu mliopewa kisheria yanafanya kazi kiasi gani?
Meno yetu ambayo tumepewa kisheria yanafanya kazi, au lalamiko ambayo amelipata lina uzito kiasi, huwa kuna chombo kingine kinaitwa baraza la maadili. Kwa hiyo sisi sekretari tunapeleka kwenye baraza la maadili ambalo nalo hufanya sasa uchunguzi wa ndani zaidi. Likishafanya hivyo na wenye kwa kusikiliza, ni kesi kama mahakamani hivi kwamba unakwenda pale unawasikiliza na yeye anajitetea, halafu baadaye inatoa maamuzi, na maamuzi yake yenyewe baraza ambalo huwa anatoa ni kushauri mamlaka ambayo inahusika na ile kwamba huyu tumeona labda ana mapungufu haya na haya na haya. Kwa hiyo ile baraza la mamlaka, hii mamlaka ya ajira kwa huyu ndio itafanyia kazi.
Kiongozi wa juu ambaye mliwahi kushughulika naye kwa kukiuka maadili au kwa kutuhumiwa kukiuka maadili,
Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, kuna mawaziri wameshafikishwa kwenye baraza, kuna majaji wameshafikishwa, wakuu wa vyuo, wakurugenzi wa makampuni makubwa kabisa wameshafikishwa kwenye baraza.
tukio gani ambalo ukiukwaji wake unaweza ukasema kwamba hili unaliona kwamba malalamiko yanaletwa, lakini hili pengine lilikuwa ni la kimaadili?
Watu wa escrow, zile kesi za watu wa escrow.
Kiacha ile la escrow bila shaka lilikuwa ni zito la kitaifa, lakini kuna lile ambalo pengine liko kwenye mkoa, kwenye wilaya na baadaye mkaweza kulitolea uamuzi na hatua zikachukuliwa. Kuna ambalo nalikumbuka kubwa zaidi,
Nakumbuka kuna mwananchi mmoja aliwahi kulalamika kwamba mkuu fulani wa sehemu fulani alikuwa amemnyang'anya mali yake. Kwa hiyo sisi sekretari ilipokuja ikafanya manani yake, ikaona ilifanya uchunguzi wake, ikaonekana kwamba ni kweli yale malalamiko ya yule mwananchi ilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo ikafanya uchunguzi, ikapeleka kwenye baraza, baraza likatoa ushauri wake kwa mamlaka husika.
mizania ya malalamiko ambayo yanaletwa na umma, wananchi wa kawaida, na yale ambayo sekretarieti inaanzisha yenyewe, yapi ambayo ni mengi zaidi?
Mengi zaidi ni yale ambayo yanaletwa na wananchi.
Wastani kwa mwaka yanaweza kaja kama mangapi? Kwa mfano,
Kwa mfano, kwa ninavyokumbuka, kwa mfano kama mwaka jana tulipata malalamiko kama ilikuwa kama 189 kitu kama hicho. Kwa hiyo katika haya malalamiko yote yaliyopokelewa baada ya kuchunguzwa, kuna mengine ambayo yalifanyiwa kazi na sekretarieti, lakini mengine yalipelekwa kwenye zile mamlaka ambazo zinahusika na hilo lalamiko ambalo lilikuwa limewasilishwa.
wanasema uadilifu haulipi. Unaweza kuwaambia unalipa kiasi gani?
Uadilifu unalipa. Baada ya kutafuta mali kwa njia isiyo halali alafu unaishi kwa mashaka, hiyo sidhani kama huo ni mafanikio.
Katika utumishi wa umma waadilifu, uwe unaamini unaoshughulika nao, unaona matamko yao ya mali na madeni, rasilimali na madeni, wapo waadilifu?
Wapo.
Tukitafuta asilimia wanaweza kuwa asilimia ngapi?
Ni asilimia nzuri tu, kubwa tu, kwa sababu waadilifu ni wengi. Kwa hiyo swala la kutokuwa mwadilifu ni swala ambalo si la kulishabikia, ni swala la ovu tu, na siku zote na maisha yao siku zote ni kuishi kwa mashaka.
Mtoto anapokuwa aambiwe nini katika makuzi?
Aishi kiadilifu.
Una mifano ya watu ambao wamekuwa waadilifu na wameishi na wana maisha mazuri kabisa na hawakukwepua pesa ya serikali, pesa ya umma, na wanaishi maisha mazuri, wana furaha na mkono unakwenda kinywani vizuri.
Mimi mwenyewe sijawahi kukopoa hela ya serikali ya mtu, na naishi vizuri tu, nimeridhika na maisha yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mfano, mimi mfano ni mimi mwenyewe.
Mtu anayetumia hilo gari sawa la milioni 300, milioni 400, limenunuliwa kwa mujibu wa sheria, lakini matumizi yake linawaka muda wote, hivyo kama alivyowahi kusema spika wa bunge.
Hiyo ya kuwaka sawa, lakini sasa labda huyo nikimkuta kwenye baa hapo hapo nashughulika naye, lakini nikuta pale bungeni limepaki na AC iko on, kwa kweli hiyo sio ya kwangu. Liko mahala pake, isipokuwa tu ni kwamba mle ndani kwamba, ila nikikuta kwenye baa muda wote kwamba liko kwenye baa kwenye nini, that's something else.
Lakini mnawaelimisha na kuwakumbusha kwamba lazima wawe na huo uchungu wa hiyo pesa inayounguzwa humo kwenye mafuta na matumizi ya hiyo pengine ambayo gari ambalo sio ni la umma lakini linatumika tofauti.
Elimu tunaitoa kila wakati. Elimu tunaitoa tu kwamba watu wawe waadilifu, utumie vitu vya serikali kwa utaratibu.
Katika jambo hilo hilo la magari, matumizi ya magari, kuna watu ambao waliwahi kuripotiwa ambao na aidha kwa kuonya au kwa kuwafundisha matumizi ya gari kwamba bwana, hiyo pesa inayotumika hapo ni pesa ya umma, ni ya walipa kodi, lakini matumizi yake wakakuletea hizo kesi uliwahi kuzipokea za namna hiyo,
Tumekushapokea kesi za aina hiyo kwamba kuna gari limekutwa mahali ambapo sio pake, labda saa 5 ya usiku limekutwa mahali fulani. Hiyo tumeshaipokea vitu kama hivyo na tumefanyia kazi.
na wausi kwa ngazi yenu ya secretariat,
Tufanye kazi na tuka advise accordingly.
na mkathibitisha kwamba kweli
Yes, tukashauri ipasavyo kwa mamlaka husika.
wahusika walikuwa ni wakubwa ambao wameripotiwa.
Hao wakubwa walifanya shughuli, taarifa zao zilifanywa kazi.